Ulevi ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Waliokuwepo jana tulisema kuna ulevi wa aina ngapi? Tatu. Tulisema uko ulevi wa watu wenye uwezo, uko ulevi wa watu wa kati, na uko ulevi wa watu walalahoi. Lakini tulisema ulevi ni ulevi. Tulisema walevi wastaarabu na wasomi na wenye fedha wanakunywa pombe zile ambazo zimepitishwa na shirika hili la kwetu hili la TBS, kwamba zimepimwa, ziko vizuri, ziko nini. Wanakunywa pombe zina viwango. Lakini tulisema wako wengine ambao maisha yao ni ya kati, pombe zao ni viroba. Lakini tulisema walalahoi pombe zao ni mataputapu. Lakini wote wakilewa levo. Ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Tulichambua pia tukasema hata dhambi ya uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana jana tukasema uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Tukasema mjini uzinzi na uasherati una gharama zake. Ili ufanye lazima ujipange. Lakini kijijini hawana shida. Lakini tukasema kuathirika na ukimwi ni kule kule. Uzini kwa gharama, ufanye bila gharama, uzinzi ni ule ule, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo lazima unapoidefine dhambi, unapoitafasiri dhambi, itafasiri dhambi kwenye mazingira yako, kwa sababu itakufuata wewe kama ulivyo. Usipoiangalia dhambi kwenye mazingira yako, kama nilivyosema, unaweza ukawa unawashangaa wengine wakati na wewe uko pale pale. Kwa mfano, mtu ukisema wizi ni mbaya, lakini unaufahamu wizi? Vinginevyo kwenye kichwa chako utakuwa unadili na wezi wa Ubungo, vibaka wa wapi, vibaka sijui wa wapi, mpaka unasema jamani, vibaka wezi hawa, mimi kwa kweli Mungu awaokoe, wakati na wewe ni mwizi, ila wizi wako ni wa kistaarabu. Unawaibia watu huku mnacheka, unawaibia watu huku wanakushangilia, unawaibia watu wakati na wewe ni mwizi, ila uwizi wako unakufuata kwenye mazingira. Ndio maana dhambi ya uwizi inamfuata mtu vile alivyo. Ndio maana dhambi ya uwizi iko tofauti ya mtu na mtu. Siku moja nikasema, ndio maana dhambi ya fundi cherehani ni tofauti na fundi seremala, na dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu ukishasema dhambi ya fundi cherehani, unajua dhambi ya fundi cherehani iko upande gani? Iko kwenye vitambaa. Anawaibia watu huku mnacheka. Anakupima kabisa, anasema wewe hapa 35, moyoni anasema 25, anasema kushuka hapa 32, moyoni anasema 30. Anachakachua kitambaa chako, unakuja kushangaa amekushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kuna watu wengi tunawasema barabarani kwamba huyu dada anavaa nguo namna hii kama anatembea uchi nusu uchi huyu, inakuwaje? Kumbe kosa sio la kwake, alipeleka kitambaa cha kutosha, fundi cherehani kachakachua, kawashonea na watoto wake, kawashonea na wadogo zake. Ndio maana wakati mwingine unashangaa unapita barabarani, unaangalia kitenge chako, unakaona na katoto nako kamevaa copyright kabisa na kitenge chako, unajiuliza hiki kitenge ina maana na yeye alinunua kama cha kwangu. Ngoja nikauliza haka katoto, wewe unaitwa nani? Amina. Mtoto wa nani? Asema kwani unifahamu mimi? Ndio yule mtoto wa fundi uliyeleta. Ndio unagundua aya, kitenge changu ndio kiliishia huku, ndio maana kimeshindwa. Lakini huyu na yeye akija kwenye mikutano na kwenye semina, akija kwenye ibada, tukihubiri wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema wape wape. Sasa wezi akina nani wakati tunasema na wezi wa vitambaa? Ndio tunaosema nao. Anachakachua vitambaa vya watu, na mafundi wa namna hii huwa wanajidaiki kama hawana bei. Utasikia mimi bei zangu ndogo sana, ndogo sana. Kumbe anajijua anavyojilipa. Chakachua vitambaa vya watu, anaiba. Kwa hiyo shetani anamfuata pale pale kwenye cherehani yake.
Yeye na yeye anawachukia vibaka. Anasema vibaka kwa kweli mimi siwapendi. Wakati na yeye ni kibaka wa vitambaa. Ndivyo mbinguni wanavyokujua, huyu ni kibaka, na wanatamani ubadilike, uokoke, maisha yako yawe mapya ili watu wapone na vitambaa vyao. Lakini wizi wa fundi seremala uko kwenye mbao. Anamwambia mwenye nyumba, milango ili itoshe panatakiwa mbao 200. Moyoni anasema 50 tu. Unanunua mbao 200, zingine anachakachua, anatengeneza milango ya kwake, manini ya kwake. Ndio maana fanya utafiti, nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao utafikiri pango la kuzimu. Kwa nini? Kila kitu mule ndani kimekaa mkao wa wizi. Kila kitu kinamshtaki. Yaani akisimama kwenye mlango unamwambia mimi hapo siko salama, maana mbao uliiba kwa Masawe, uliiba kwa mama fulani, uliiba kwa fulani. Akiangalia makenchi anasema mimi mbao hapa siko salama, uliiba kwa fulani. Unaangalia hata nyumba ya fundi anavyoezeka, unashangaa ina mabati tofauti tofauti. Hapa kapiga futi 8, hapa kapiga futi 10, hapa kapiga futi 6. Maana huko alichakachua futi 6, kule futi 8. Amejenga jengo limekaa mkao wa wizi. Lakini na yeye akija kwenye semina kama hizi, kwenye morning glory kama hii, anasema Mungu, sema nao, sema nao. Akina nani? Tunasema na wezi wa mabati, tunasema na wezi wa mbao, tunasema na wezi wa misumari. Kwa hiyo usipoijua dhambi na mazingira yake, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi na wewe unawashangaa wenye dhambi. Na ndio maana tunaandaa masomo haya ili kufungua ufahamu wako, uijue jeuri ya shetani anayowatenda watu. Ndio maana wakati mwingine mtu mmoja alisema, na wewe Mgogo ndio shida yako, unafuatilia vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Nikasema Mungu alinipa wito huo wa kuhubiri mambo madogo madogo ambayo watu wameyasahau, vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kawaida. Hayo mahubiri makubwa makubwa wafuate wakubwa wakubwa. Ukija kwangu nadiri na vitu vidogo vidogo ambavyo Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Viko vitu ambavyo vinakuharibu wewe, unaviona ni vya kawaida, lakini vimekuondolea upako, vimekuondolea uwepo wako kati yako na Mungu, vimekuondolea nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana kila wakati unasema mimi nikiomba sisikii nguvu, mimi nikiomba sisikii. Unasikiaje kwa madhambi unayoyafanya alafu umeyabariki, unaiona ni kitu cha kawaida tu. Amen. Haleluya. Angalia jirani yako, anaelewa somo hili? Maana nimemrudisha kwenye mazingira yake ili aone mazingira yake yamekaeje. Unapoangalia utakatifu, angalia mazingira yako. Ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mama muuza genge sokoni. Dhambi ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Sasa wewe utaishije? Utajengaje nyumba? Utafanyaje? Chakachua. Anaongeza mahesabu, anajaza ripoti za uongo, nini ajipatie fedha. Anajipatia fedha kwa uongo kabisa. Wengine mpaka anaandika write up nzuri kweli kweli. Anaomba na msaada nje. Tuna yatima, tuna wajane, tuna nini. Kule anaandika mpaka wazungu wanaguswa, wanasema oh my God, ana wajane, ana yatima. Wanatuma fedha, kumbe yatima mwenyewe, mjane mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Anaandika ripoti za uongo ajipatie fedha, alafu mpaka anajenga jengo, anakuja anasema namshukuru Bwana, natoa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Potelea mbali na kasadaka kako ka uongo wako, kapeleke kuzimu. Sisi tunatamani watu ambao wanapata vitu kwa njia halali, sio unakuwa tapeli alafu unakuja kuleta sadaka ya kumshukuru Mungu hapa, wakati unajua kabisa jengo hili nimechakachua watoto yatima, jengo hili nimekula sadaka ya wajane. Siku hizi watu wameandaa miradi mingi. Oh, tunasaidia waathirika wa ukimwi. Yeye ndo anaenda kukaa kwenye mahoteli wanakula vizuri waathirika wa ukimwi na mihogo yao. Sasa hiyo pesa ulitafuta kwa ajili yako. Ndio maana kuna watu mnaishi kwenye laana bila kujua laana inatokea wapi. Unakula vitu vya watu ambavyo walitakiwa watu wavipate, alafu na wewe unawashangaa matapeli, unawashangaa majambazi, unawashangaa watu gani? Unasema kwa kweli majambazi hawana huruma, wanaua watu. Wewe sio jambazi kweli?
Kuna watu wanakufa kwa kukosa huduma, kumbe pesa zimepotelea kwako. Kuna watu wangepata tiba, pesa zimepotelea kwako. Kuna watoto wangesoma, pesa zimepotelea kwako. Wanashindwa. Leo tuna watoto wengi wako mitaani ambao walitakiwa wasaidiwe, pesa zao zimeliwa na watu ambao pako na shangaa. Unakulaje pesa za watoto yatima? Unakulaje pesa za wajane? Wanashindwa hata kusomesha watoto wao. Kuna watu wanaguswa kwa ajili yao, alafu wewe unazichukua unasomeshea watoto wako. Ndio maana mitoto yako mingine inafeli. Laana, umelipa ada ya laana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nakwambia nikihubiri hivi usijiangalie wewe hapa. Nahubiria mataifa mbalimbali. Nawahubiria hata walioko Kenya, Uganda, Canada, Marekani, wapi. Hii injili usiwaangalie hawa unaowaona hapa. Hapa ninahubiria mamilioni ya watu. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa nchi nzima. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa Waafrika wote. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa watu walio mbali. Kama wanafanya mambo kama haya, na waache na watubu, kwa sababu hiyo dhambi itawatafuna. Unaweza ukajiona mjanja, unasema hapa duniani bwana bila ubongo. Umiza kichwa. Umiza kichwa kwa njia halali, sio umiza kichwa kwa njia ya uwizi, kwa njia ya utapeli. Unaibia mpaka shirika lako. Wamekuajiri kwa shida, ulibembeleza wakakupa kazi, kumbe wanaajiri kibaka. Unaanza kufilisi shirika, unaanza. Ndio maana unajiuliza, mtu ameajiriwa na miezi miwili, mshahara wake 700,000, kashusha gari. Unajiuliza, hii kweli haya mahesabu mwenzetu umeyafanyaje? Kwa miezi miwili mshahara 700,000, una gari la milioni 40. Kumbe tayari kaingia ofisini jambazi. Vimashirika vingi vimekufa. Mabenki mengi sasa yanakufa. Vitu mbalimbali vinakufa. Alafu tunakuwa wa kwanza kulaumu. Oh, unajua serikali, unajua serikali imefanyaje, wakati sisi wenyewe tumefuga panyabuku. Wanakula mashirika, wanakula miradi. Watanzania tunapenda, wakati mwingi tunalaumu serikali. Serikali msitoe tenda, msitoe tenda kwa watu wa nje ambazo sisi tuna uwezo nazo. Sio kwamba serikali inapenda kutoa kwa watu wa nje. Tatizo wa Tanzania uaminifu zero. We watu wanakupa barabara ujenge, unatumia zile pesa unajenga kibarabara, unakichakachua chakachua, vidaraja vinakaa mkao wa kuangusha magari, kibarabara kimekaa miezi miwili kimekufa. Hivi kesho na kesho kutu kiomba tukupe tena wewe. Wakati mwingine tunalaumu, hatunalaumu bure. Kwani tunapolaumu, mashirika mengi yaliyokuwepo yamekufa. Viwanda vingi vilivyo ambavyo tulikuwa tunaviendesha sisi wadhawa vimeshakufa. Hivi bado unafikiri serikali haina akili mpaka tuendelee kukabidhi kwa matapeli? Tukitaka tujenge imani kwa serikali yetu, hebu tubadilishe maisha yetu. Haleluya. Hebu tuanze kuwa waaminifu, tufanye vitu kwa uaminifu. Itafika mahali serikali itatuamini, serikali itasema kweli, ukimpa mzawa ni mzalendo, anafanya kazi kwa kweli. Hasa unakosa uzalendo alafu unalaumu serikali. Hasa unataka Baba Magufuli afanyeje? Wanakukabidhi leo kamradi, ndani ya miaka miwili kameshakufa. Wanakukabidhi ndani ya miaka mingapi kameshakufa. Unajifilisi, uselfish. Kila mmoja anatamani yeye na familia yake, yeye na nini, yeye. Tunapokupa kitu cha umma, maana yake tumekuamini ya kwamba unaweza wa kutusimamia huo mkate tukagawana sawa sawa. Lakini unapofika mahali unapokuwa binafsi, kwa hiyo dhambi iangalie kwenye mazingira ya kwako. Usiangalie kwenye mazingira ya wengine. Unaposema uwizi, angalia kwenye mazingira ya kwako, unaishije? Unafanyaje kazi? Kwa hiyo mtu wa ofisini dhambi inamfuata pale pale. Unapochakachua ripoti, unafoji foji vitu ili tu ujipatie fedha, ujipatie maisha, ujipatie tuni, alafu una amani. Unakuja na kanisani, Bwana wangu, Bwana. Ukiwa hapa unaabudu, unalembwa macho kama unakufa kesho. Kumbe tapeli.
Kumbe mwizi. Najua kwa mahubiri haya wengine hamutafika, lakini kidali po kalale nacho. Maana wengine hivi ndo nimewapoteza kabisa. Wanasema kama ndo huyu tutakuwa naye kwa wiki mbili, tutaisoma namba. Dawa ni kusepa. We sepa tu, lakini ujumbe umeenda nao. Huo mshale umekung'ang'ania mgongoni chwa na hautatoka. Kwa kuwa umesikiliza haya mahubiri, hayatoki. Siku zote nawaambiaga, ukisikia mahubiri ya Mgogo, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafaili yake hayataliwa. Mafaili yake yatakaa kwenye kichwa chako. Muulize jirani yako, kwa injili hii kesho utakuwepo? Wangapi wanasema tufanyeje, tutakuwepo tu? Punga mkono namna hii. Alika na wengine. Najua wengine mnapunga mkono sio kwamba tutakuwepo, mnaniaga kwamba kwa heri kwa injili ya namna hii mpaka utakapomaliza zamu yako. Lakini bado nitakufuata, iwe kwenye redio, iwe YouTube, nitakufuata. Lazima nikutane na wewe. Mungu amenipa ujumbe huu na hii neema ili nikutane na wewe, niseme na wewe. Unajua kwa nini? Naongea na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Naongea na watu wanaotamani kwenda kuiona mbingu. Sasa rafiki, mbingu sio Kariakoo, mbingu sio Posta, mbingu sio Mbeya na Mwanza. Mbingu ni mahali wanakokwenda watakatifu, na utakatifu ni kuwa mbali na dhambi, na dhambi lazima tukuambie zile zitakazokurudisha kwenye ufalme. Kama ulizoea injili za pokea baraka, pokea magari, magari. Wewe unafikiri foreni ya magari yote yaliyoko barabarani walipokea kanisani? Kununua gari, tumia akili yako, tuliza kichwa, fanya biashara, tuliza kichwa, uwe na discipline na pesa, utanunua gari. Lakini usifikirie tutakuombea hapa ukute watu wamesahau gari Ubungo linakusubiri, wamesahau gari kwenye matara kwako. Hamna, fanya kazi. Au nafikiri tunacheza biko hapa? Amen. Nisikatie tamaa, nitakuombea. Na ashukuriwe Mungu, nikiachilia maombi watu Mungu anawajibu kweli kweli. Na ninapokea shuhuda za watu wengi ambao nimeomba wamepokea vitu vikubwa. Kwa sababu nikiomba hii haimaanishi, nilikuwa nawaambia watu juzi juzi hapo, uamini wewe usiamini, kwa imani yangu ikusaidie wewe. Kwa sababu ziko imani tatu za kusaidia watu. Moja, muombeaji awe na imani ya kupokea. Mbili, muombeaji awe na imani ya kuombea. Tatu, mtu mwingine anaweza kasimama kwa niaba yako akachukua imani na wewe ukapokea. Hizi zote tatu tutaziapply hapa. Hata kama wewe huamini, mimi kwa imani nilionayo nikisimama kwenye madhabahu nikimwomba Mungu wangu anasikia, anajibu na kutenda. Lakini lazima tushughulike na moyo wako wa kiroho. Lazima tushughulike na maisha yako ya kiroho, kwa sababu nilisema jana, kama utakuja hapa ili tukuombee alafu uende zako, maisha yako ya kiroho yakawa vibaya, utakuwa umetugeuza sisi waganga wa kienyeji, kwamba tukusaidie kwenye mambo yako ya kimwili tu, alafu kiroho uko hovyo kabisa. Sasa tofauti na waganga nini? Ni ya kwenda kwa mganga ukapate mali, upate dawa zikuongezee mali, na wewe unakuja kwa Mungu upate maombi ya kuongezee mali ili ukafanye dhambi vizuri. No. Tunatamani uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Akupe asikupe, awe baba yako. Maana yeye anatoa kwa wakati, na wakati wako ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Mbingu zikiachilia neema hakuna anayeweza kuzuia, maana Mungu ni baba yako.